Niliona leo niitumie siku hii kuja kukagua na kuja kujiridhisha maendeleo ya kazi ambazo niliagiza zifanyike. Kazi hizo ilikuwa ni ujenzi wa wigo, uzio, ambao niliagiza uzio huo usiwe wa milioni 33 badala yake wa milioni 10. Kwa sababu tulikuwa tunajua eneo tunalojenga ni eneo lile la makaburi yale tu. Hatukutaka tena tuchukue nafasi kubwa, na kama tungefanya hivyo tungepoteza maeneo mengine kwa ajili yetu tena huko mbele. Nimeona ukuta na thamani vizuri, umefanya vizuri. Kwa nataka huu ukuta uwe kama ulivyo, ni alama ya kuonyesha kwamba hapa ndani kuna kitu maalum na ni kwa ajili ya eneo hilo hilo pekee kama ambavyo mmepanga vizuri, na naona pia kwenye picha. Lakini pia tumeona ujenzi wa makaburi hayo ambao umefanywa na ndugu wenyewe, na naunga mkono pendekezo lenu la kujenga makaburi haya yawe na mfanano. Sana ni sehemu ya kumbukumbu, kwa hiyo yawe ya mfanano, na thamani uliyoitaja ina mantiki. Kwa hiyo fanyeni hiyo kazi ya kujengea makaburi. Lakini pia hata mnara ni mzuri, na nilipata taarifa ya mawazo yenu ya awali kwamba mngependa mnara huu ukae pale ambako ajali imefanyika, lakini watu wetu wa TANROADS wamesema eneo hili baadaye kuna mpango wa kupanua barabara. Kwa hiyo mawazo ya kuleta hapa ni sahihi, kwa sababu pale sasa panatumika kwa namna nyingine. Hata thamani mlioitaja ya kujenga mnara kwa kuweka hizo mabo, maandishi, decoration, urembo, bado pia thamani ni halisi. Kwa hiyo muendelee pia na hiyo. Na sasa baada ya kibali hiki muendelee na ujenzi huo. Ili eneo kama ambavyo mmeonyesha kwenye kompyuta yenu ndivyo ambavyo nataka hapa ionekane. Jitahidi kuwe na maeneo ya vivuli, tunao mti na ule, lakini kama tunataka kupanda mti mwingine, lakini tuwe na eneo la wazi kama lile pale litakalosaidia wote watakuja hapa, wakiamua kuja kufanyia dua hapa waruhusiwe tu, wawe na eneo. Wakitaka kuja kufanya misa hapa waje tu. Lakini kubwa zaidi, lazima kuwe na kumbukumbu ya mwaka ya tukio hili kama ambavyo tulifanya kule Kagera, na kila mwaka tarehe ile na siku ile wale wote ndugu wa marehemu wanakuja, kila mmoja kwa imani yake, wengine wanaweka maua, wengine watasali. Basi na sisi pia itokee hapa, tuwape fursa ndugu hawa wote kwa tarehe ile ya tukio waje hapa kuja kutoa dua zao, sala zao na sadaka zao. Kwa eneo linalobaki hili lirekebishwe kama ulivyopendekeza, lifanyiwe mapitio na liandaliwe kwa ni eneo ambalo watu wakija watapita, watakwenda kwenye kaburi linalomhusu, ataomba dua, atafanya sala. Muhimu zaidi tuwe na eneo hilo. Wakati mwingine wataamua kuleta viongozi wa dini wakawa na eneo lao na familia ya watu zaidi 20, 30, kadri watakavyojipanga wenyewe wawe na eneo lao. Kwa hiyo endeleeni manispaa kulienzi eneo hili. Lakini pia nimeona maeneo mengine. Eneo hili sisi tumeamua kulifanya kuwa la haya maeneo ya kuzikia, na hapa ni manispaa. Tunajua huku kwingine ni kila mmoja anawajibika, lakini manispaa muwe na utaratibu wa pamoja wa kuwa na mtu ambaye anaangalia eneo hili, kuwa na utaratibu wa kuzika. Ukiwa na utaratibu wa kuzika, maana yake atashughulika na kutoa maeneo ya kuzikia kwa utaratibu mzuri. Tukiliacha tu tutakuta eneo lote hili limejaa, alafu makaburi yamekaa, mengine yamelala hivi, mengine yamelala hivi. Hakutakuwa na utaratibu, na badala yake tutajikuta limejaa haraka, alafu tutashindwa kupata eneo jingine. Na shida kubwa ya maeneo yote ya miji kama hapa manispaa ni kukosa maeneo ya kuzikia. Sasa nyinyi mna bahati na hii plot, na ndio basi tulisema ukuta usio mkubwa, Uwe tu unazunguka makaburi yale kama ambavyo mmefanya. Sasa maeneo mengine yote lazima yalindwe. Fedha mlioipata baada ya kuwa mmemaliza kazi hii na fedha nyingine imebaki, ikiwa mmeshaboresha eneo hili, mmeshaboresha ujenzi wa makaburi yenyewe, tumieni kwa ajili ya kuboresha maeneo haya ya makaburi tu. Sasa yote ni matukio ya aina moja. Hatuwezi kuzigawa kwa watu, watu ni wengi, tunaweza tukatengeneza mgogoro ndani ya familia. Kwa nini umechukua wewe? Kwa nini sichukue mie? Mie ndio mlezi, mie ndio nilimbeba marehemu. Hiyo sasa itakuwa hatuwezi kufanya vizuri. Fanyeni matumizi na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, simamia kwenye manispaa yako. Fedha inayobaki tufanye usafi wa jumla. Hata kama tunaweza tukapata fedha za kununua nguzo za kubainisha eneo letu kuwa ndio mpaka wa maeneo yetu ya mazishi, tufanye hilo. Na tukipata hata fedha hiyo ikibaki, tukanunua ile mabo haya inayopita tu juu na kati, ili mradi tuweka alama kwamba eneo hili ni kwa ajili ya mazishi. Tukaweka na geti mahali pa kuingia kwenye eneo hili. Sio kila mmoja anaingia popote. Kuna hatari kila mmoja akaamua kuzika popote. Lakini lazima mzingatie makaburi ya upande wa Waislamu kama ambavyo wenyewe pamejibainisha na Wakristo pia. Yote hayo yazingatiwe na mtoe usimamizi huo kama nilivyosema, kuwa na mtu maalum yuko hapa. Miongoni mwa watumishi tupate mtumishi ambaye atakuwa hapa kuangalia. Na wakati mwingine kama anajua familia hii anaifahamu, kuwasisitiza kuja kufanya usafi ili maeneo haya yawe pia masafi. Kwa hiyo nimeridhika na ujenzi na natoa kibali shughuli ambazo umesema kwa thamani hizo ziendelee. Thamani ni halisia, na hiyo ndio tunataka. Mnapopewa majukumu unaweka vitu halisia halisia kama ambavyo umeeleza, ajenga makaburi kwa thamani hiyo, safi tu, mnara thamani ni ile ile. Kwa hiyo mkuu wa wilaya na wahusika wenye halmashauri, endeleeni kuboresha eneo hili. Naambiwaje chupi mmepaka jana?
Haikuwa imewekwa, tulikuwa tunajishauri kwanza tuweke rangi ya namna gani.
Ndio mliposikia nakuja ndio mmeharakisha. Msifanye hilo, msisubiri tena nitakaposema nakuja alafu ndio mwanze kujengea. Baada ya agizo hili mwanze kujenga.
Sawa.
Sio utamaduni mzuri. Sio utamaduni mzuri. Tunapopeana majukumu, tekelezeni majukumu. Hatua zote zikamilike, basi na nyie mnaendelea na kazi zenu. Sasa sijui nitakuja lini tena.
Karibu tena mheshimiwa.
Vizuri. Kwa hiyo mfanye hizo kazi, wasimamizi wapo, mkuu wa wilaya yupo, mkuu wa mkoa yupo. Lakini hata nyie wenyewe kuona kwamba tuna jukumu hili ili jamii inahusika ione kwamba hapa kazi imefanywa na serikali imesimamia. Mimi nimerudi hapa ni serikali, namwakilisha Mheshimiwa Rais, namwakilisha Makamu wa Rais, kwa sababu jambo hili liwagusa Watanzania wote wakiwemo viongozi wetu. Kwa hiyo na nyie mnapopewa jukumu hili kama serikali, muone uzito wa jukumu mliopewa kwa niaba ya Watanzania. Kwa hiyo hatua mliofikia imefurahisha, kwa hiyo endeleeni. Mjitume tu hizo kazi.